Tenda kwenye familia yangu. Katika huu msimu wa kipindi cha corona, wafanyakazi wengi walikuwepo nyumbani, waliambiwa warudi nyumbani mpaka hicho kipindi kitakapopita. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu katika kile kipindi Mungu amejitwalia utukufu na anazidi kujitwalia utukufu kwenye maisha yetu kwa sababu tunaendelea kumtukuza. Kipindi cha hapo nyuma mtumishi alituita tuje aje atuombee. Kuna dada naye alitoa ushuhuda hapa akasema amepata sponsor kwa ajili ya mtoto wake kulipiwa ada, aliulizwa huko na wageni wao. Kwa hiyo mtumishi akasema basi watu wanaojiambatanisha na yale maneno, mtumishi akawa anasema tupokee, nami pia nikapokea. Nikaendelea na mimi kumsihi Mungu, nahitaji sponsor kwa ajili ya watoto kwa ajili ya kumalizia ada, kwa sababu shuleni hawezi kukuelewa, wanataka yani wanasema ada iko pale pale. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa sababu hicho kipindi cha nyuma hapo sasa ndo wageni wakaja ambao walipotezana na mume wangu tangu 2013, 2016. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu walivyopotezana, lakini yeye alibaki na email zao na wao walienda na za kwake. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Baada ya maombi kuendelea kwenye madhabahu ya Mispa, tunamshangaa Mungu kwa sababu ametenda. Wakatokea wageni wawili, lakini yule mtoto alikuwa ana tatizo. Akienda shuleni anaumwa, akirudi nyumbani anapona. Akienda shuleni tunapigiwa simu, njoo chukua mtoto anaumwa, hali yake sio nzuri. Kwa hiyo tukamrudisha hapa, lakini mara ya mwisho ndio tulimpeleka hospitali, wakatuambia ana asthma. Nikajiuliza mtoto anapatia asthma akiwa mkubwa? Nikamleta hapa kanisani jioni. Usiku ulikuwa umeshaingia, ni siku ya Jumanne. Kwa hiyo nikatoka hapa kanisani kwenye huduma, nikaenda shuleni, nikaenda kumchukua, nikamleta. Mtumishi akaja akamuombea hapa. Alivyomuombea tukarudi nyumbani. Tulivyorudi nyumbani, baada ya muda sasa mtoto amepona kabisa, tukamrudisha tena shuleni. Kwa hiyo ile hali ikawa haijamrudia tena, kwa sababu ilikuwa ni hali ambayo inajitokeza kila wakati. Ila tunamshukuru Mungu wa madhabahu ya Mispa kwa sababu ametenda. Baada ya hapo mtoto kupokea uponyaji, ndipo wale wageni sasa ndio wakamtumia mume wangu email, tunataka kumsapoti huyo binti yako wa kwanza. Wageni wawili, kila mmoja kwa wakati wake. Kwa hiyo akauliza tutume pesa shuleni au tutume kwenye akaunti yako? Mume wangu akaja, ikabidi apige simu kwa mtumishi, akamwambia mtumishi, wageni wameniambia nitume akaunti yangu au akaunti ya shule. Mtumishi akasema ili usionekane una njaa, waambie watume ya shuleni. Kwa hiyo mume wangu akatuma ile akaunti ya shule, kweli wageni wakatuma euro. Mgeni wa kwanza akatuma euro 420 na mgeni wa pili akatuma euro 380. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu ile ya kwanza ilikava lile deni na ile ya pili ikabidi tupeleke kwenye ada ya mdogo wake. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu hakuwahi kutuacha, Mungu wa madhabahu ya Mispa. Na yule mgeni, kwa sababu hao watoto bado wanao sponsor, sponsor wao sasa ndo akatuma message akasema sisi bado tuna uzima, kwa hiyo tutaendelea kuwa pamoja. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu wa madhabahu ya Mispa kwa sababu ameendelea kuwa mwaminifu kwenye maisha yetu. Yaani ametubadilisha kimwili na kiroho pia. Kwa sababu tunaendelea kumtukuza, tunaendelea kumuinua na tunazidi kuiheshimu madhabahu ya Mispa kwa sababu imetutoa chini, imetutoa chini na imetuweka panapo nafasi. Bado tunaendelea kuchuchumilia, tunaendelea kunyenyekea kwa sababu tuna maono ya kufika mbali na tunajua madhabahu ya Mispa itatufikisha mbali. Asanteni wana Mispa.